Yeah.
Mike hiyo mzee wangu.
Yes bro.
Inakuwaje mzee wangu?
I say fresh sana bro.
Mambo yanaenda?
Yeah, naenda sana bro.
Hatimaye.
Yeah, hatimaye.
Safi sana mwanangu.
Yeah bro.
Umekuja na Wandiba hapa. So far mnafanyaje kazi? Unajisikiaje kuja kwenye Friday Night Live leo? Dain, michakato ambayo mnaifanya, unahisi kwamba inaweza kufanikisha malengo na ndoto ambazo uko nazo, weza kuwa star muziki?
Yeah, naamini katika hicho kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba nipo na watu ambao ni sahihi, ambao wanajua vitu vingi zaidi hata vile ambavyo sivijui, ina maana navijua kupitia wao. Kwa hiyo nina imani ya kwamba kufika mbali, hilo ni swala ambalo sio la kupinga, lipo tu na ni lazima tufike mbali. Na zaidi ya yote najisikia vizuri zaidi kwa sababu nimefika sehemu ambayo ukiitizama inaonekana ni ndogo, lakini ni sehemu kubwa zaidi sana.
Okay.
Yeah, najisikia vizuri sana katika hili, yeah.
Safi sana mwanangu, tambulisha wimbo wako, nani yako, kamera yako hapo.
Kazi yangu bwana inaitwa Kidogo. Nimemshirikisha G-Boy.
G-Boy.
Yeah.
Okay.
Okay.
Rapper yule.
Yeah, rapper mzuri ambaye mi of course I'm appreciate. Ni mwanangu ambaye anafanya vizuri, namuelewa pia. Ukitaka kuwa juu panda juu ya dali. Wakati sawa huu bongo jua kali.
Hatari.
Natembea kwa miguu nende studio kali.
Wacha.
Kumuona Simba tumpa kupate zali.
Hatari.
Simoni wa kunifanya niwe bora. Ni mimi tunamwombaga Mola.
Wacha.
Tutafute misosi tukalale. Feki wanafosi tufanane.
Hatari.
Hawajui tawakosti kubana we.
Haina noma mzee wangu.
Yeah.
Ndio maana Wandiba akakuchukua. Kama una kumbukumbu nzuri kupitia Planet Bongo ya East Africa TV, zamani kidogo.
Yeah bro.
Class 2 bana aliliaga kabisa machozi kwamba yeye demu wake ni Tunda. Umeona eh? Kama mnakumbuka. Umecheki bana. Sasa alilia machozi kabisa, yani alikuwa jamani mimi yani mimi yani bado una mahusiano, ulikuwa na mahusiano na Tunda au ilikuwa ni mbishe mbishi tu ambayo ili happen kipindi kile? Yani uko ndo unamtaka unamvuta. Na sasa hivi una mahusiano na star gani? Kwa sababu kipindi kile ilikuwa bado hata hujakutana na Wandiba uko na Tunda. Sasa hivi je, wewe utakuwa na mambo makubwa sana mzee wangu wewe.
Hapana bro.
Eh?
Unajua katika maisha kuna vitu ambavyo unakutana navyo alafu vinapita.
Vina vitu.
Yeah, kuna vitu vingine unakutana navyo vinapita watu kama hao.
Tunda alikuwa mpenzi wako?
Sitaki kulizungumzia sana sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu na mimi sana.
Ilikuwa ni kweli?
Of course ni mtu alikuwa karibu na mimi sana.
Ilikuwa ni kweli Tunda alikuwa mpenzi wako?
Hilo swala nadhani kwamba ni kwa leo naomba niliweke private kidogo.
Ngoja tu clear tu hapa, si zamani. Zamani. Ilikuwa zamani. Sasa hivi hata yani ilikuwa zamani. Ishapitaga. Wewe tuambie tu, kamera hii hapa.
Lakini ni kama unanirudisha nyuma.
Sikurudishi nyuma. Alikuwa mpenzi wako, tuambie tu mzee wangu.
Naweza nikazungumza kitu kimoja.
Alikuwa mpenzi wako?